Juni 29 ambao ni leo, tuko na Mercury retrograde in Cancer. Nakumbuka wakati wa Mercury retrograde, makaburi ya kale huwa yanafufuliwa. Vitu ambavyo hukuweka sawa ama ulinyamazia unapata yanaletwa juu ili usawazishe ili upate kusonga mbele. Wakati wa Mercury retrograde si wakati wa kuanzisha vitu vipya, ni wakati wa kuangalia vile vya kale upate kusaisha ndio upate kusonga mbele. So kwa sababu ipo kwenye nyumba ya nne, the fourth house, na nyumba ya nne inasimamia nini? Masuala na familia, inasimamia the subconscious, malaika wa ndani. Wakati huu ni wakati wa kureflect ndani mwako, ni vitu gani ambavyo umekuwa unanyamazia, ni hisia gani ambazo umefunga, ni maneno gani ambayo ulishindwa kuyaongea mm? Wakati aidha mtu alikunenea hiki ama mwingine akakusema hivi, ukashindwa kutamka ama ukashindwa kufunguka. Hii ni wakati wa kufanya nini? Aidha kujiingiza kwa spiritual practices ama kusawazisha masuala nini ya ancestral line, family line, vitu kama hivyo. Hii ndio wakati wa kuangalia zile cycles, patterns katika jamii yenu, ni vitu gani ambavyo vimekuwa vinajiregelea, limitation, stagnation, blockages kutoka kwa nini? Kwa familia yenu ama ancestral line yenu ambayo imekuwa inatatiza maisha yako. This is the perfect time. Wakati huu unaweza pata watu wako very emotional, unaweza kupata wakati huu pia kuna vitu haviendi, unajaribu kufanya hivi kwa sababu Mercury inasimamia masuala na nini, maongezi, teknolojia. So kutakuwa na delay sana katika masuala na nini, maongezi. Kama kuna ujumbe unahitaji kutuma mahali, angalia vizuri, maana kutakuwa pia na miscommunication. Utapata mtu anasema hivi, mwingine sijui ananena hiki chochote kile. Alafu pia itakuwa inagusia masuala na nyumbani. So wakati huu unaweza kupata watu wanahama, wengine wana renovate mahali wanakaa. Unaweza pata pia wapenzi wa kale wanainuka wakati huu. Unaweza pia pata watu ambao mlikuwa mnafanya kazi nao kale, unapata wanakutafuta wakati huu. Wengine mtatamani sana kurudi kule nyumbani mahali mlikuwa mnakaa, maybe mazingira fulani utatamani kuregea kule. So this is the perfect time. Ukiona kitu kinachipuka kinaregea, ni wakati wa kusawazisha, kiachilie kiende, maana Mercury huwa inakaa kwa nyumba yote in 3 good weeks. So Mercury itakuwa inaondoka Julai 23, na ikiondoka Julai 23 utapata kama uliingia kwenye hiyo mahusiano ex aliporegea inaisha. So alirudi ili mkamilishe mambo. So hii ndio wakati mzuri wa kuachilia, kusawazisha, kuweka sawa kuliko kuanzisha vingine. So nitakuwa naongelelea vile itakuwa ina affect kila sign. I hope umenielewa vyema.
Aries itakuwa kwa nyumba yako ya nne ya masuala na familia. Wakati huu unaweza kupata vikwamo au matatizo kutoka nyumbani au kwenye familia. Hii ni wakati mzuri sana wa kuconnect na your ancestral roots ama your ancestral line, kuangalia ni patterns gani ama cycles gani ambazo zimekuwa zinajirejelea katika familia yenu, upate kuvunja, kusawazisha na kupata kusonga mbele. Kumbuka during Mercury retrograde huwa inainusha makaburi ya kale. So vitu ambavyo havija align kwenye njia yako ama vitu ambavyo umekuwa unafuata ambavyo haviendani na njia yako, unapata wakati huu vinachipuka ili usawazishe upate kusonga mbele. Ama unapata kama kuna vitu ambavyo ulipita tu hukuweza kusawazisha vinaregea tena. So ni wakati mzuri sana wa kuangalia pia mahali ambapo unakaa kama kunaendana na wewe, mazingira ambayo unakaa, jaribu pia kuangalia kama inaendana na vile unavyohitaji ama vile unavyotaka kukaa. Pia nyumba ya nne inasimamia the subconscious, yule wa ndani. So pia jaribu kureflect inwards, uangalie ni vifungo gani ama ni vitu gani ambavyo umefungia ndani ambavyo vinakufanya unafanya nini, haukai in your authentic self, wewe aliyeitwa. Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya tatu ya masuala na maongezi. Wakati huu kutakuwa na matatizo sana kwenye maongezi yako, aidha unaweza pata matatizo kwenye usafiri, mambo na teknolojia. Tumia sana huu muda kufikiria vile unafaa kujiexpress hisia zako ili kueleweka vyema, aidha kupitia uandishi, ujumbe. Pia chunguza vile unavyo nena na watu. Pia chunguza kabla ya kutuma emails, ujumbe wowote, chunguza kwa undani before kuituma, maana unaweza kupata umetuma kitu, mtu akienda kusoma anapata umeandika vitu ambavyo havieleweki, mnaanza kutatizana na watu. Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya pili ya masuala na fedha. Attention yako yote itakuwa kwa bajeti zako na thamani yako. Chunga sana vile unavyotumia vitu, kwa sababu unaweza pata financial delays ama ukabadilisha mipango yako over sudden. Wakati huu unaweza kupata mara umeanzisha project hii, mara kule umewekeza huku na kule, kwa sababu wakati wa Mercury retrograde huwa inataka kufanya nini? Kutoanisha kitu ambacho kiko kwenye maisha yako ambacho si cha kuendana na wewe, ama vitu ambavyo ulinyamazia ambazo zinaleta nini? Mikosi mikosi huku mbele. So ni wakati si wa kuanzisha project mpya, ni wakati wa kuangalia ile ya kale, kutatua ndio upate kusonga mbele. Haya, Cancer itakuwa kwa nyumba yako.
Cancer itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza. Wakati huu unaweza kujiuliza kama upo kwenye njia yako, utahisi kuchoka kimaisha, mara utajiuliza mimi ni nani, nimekuwa nafuata njia gani? Wakati huu ni wakati mzuri sana kuangalia, je, umesimama katika uwewe ama umekuwa unafuata vile watu wanavyotaka ukae? Ni wakati wa kusimama kwenye identity yako. Ni wakati wa kuachilia pia imani za kale na vitu vinavyokukwamisha ili usimame in your authentic self. Leo itakuwa kwa nyumba yako ya 12 ya masuala na rohoni. Wakati huu ni wakati wa kuchunguza siri za kale au ndoto, zile kuchunguza yani vile vitu ambavyo umefungia ndani, suppression, hisia, emotions. Kumbuka Mercury retrograde ina retrograde wapi? In Cancer. So kama kuna vitu ambavyo ulikuwa hujawahi kuviongelelea, umekuwa unafunga ndani hisia zako, ni wakati wa kuingia into any spiritual practices, kufungua na kupata kupenya. Wakati huu unaweza kupata siri za kale zinachipuka, ndoto, hisia fiche zinainuka, you'll be very emotional wakati huu. Ni wakati mzuri wa kupata mapumziko na pia kuingia kwa masuala ya rohoni. Virgo itakuwa kwa nyumba yako ya 11 ya masuala na vikundi na marafiki. Wakati huu unaweza pata kutoelewana kwenye vikundi ambavyo uko navyo, na ni wakati mzuri wa kujua ni nani ndio rafiki wa kweli na ni nani si rafiki wa kweli. Ni wakati wa kujiconnect na watu ambao wanaendana na who you really are, si watu ambao wamekuja kwenye maisha yako kwa ajili ya vitu ambavyo uko navyo. Wakati huu unaweza kupata marafiki wa kale ama wale wa zamani wanarudi kwenye maisha yako. Libra itakuwa kwa nyumba yako ya 10 ya masuala na kazi. Wakati huu utapata delays sana kikazi, ila chunguza sana projects zako za kale ama za mbeleni ili uangalie ni vitu gani ambavyo umekuwa unavifanya ama unafuatilizia ambavyo vimekuwa vinaleta mikosi mikosi ama vikwamo vikwamo kwenye kazi yako. Chunga sana maongezi yako na mabosi wako kazini, na pia kuwa na subra sana pale kazini, maana communication yako utapata iko mbio sana, utakuwa mbishi wakati huu, unaweza tatizana na watu. Scorpio itakuwa kwenye nyumba yako ya tisa ya masuala na imani na safari. Wakati huu utapata kutakuwa na mabadiliko sana na maybe imani yako utaweza pata watu wanaongea hivi, mwingine anasema hivi, so kunakuwa na hiyo change of belief. Utapata pia vile unavyofikiria kuna vile you are changing your perspective. Na pia unaweza anza kuchunguza ni vitu gani ambavyo umekuwa unavisoma ama ni vitu gani ambavyo umekuwa unafuatilizia, kama haviendani na wewe ni wakati wa kuachilia ili kusimama kwa imani ambayo inakufaa. Sagittarius itakuwa kwa nyumba yako ya nane ya masuala na nini, madeni, urithi. Wakati huu chunguza sana contracts ambazo ulisaini kale, usiingie kwenye new contracts na watu wowote. Wakati huu ni wakati pia mzuri wa kuangalia, je, partnership ambayo umekuwa unajiunganisha nayo imekuwa inaleta madeni ama imekuwa inaleta nini? Angalia kama imekuwa inakuingisha kwenye madeni ama ni partnership ambayo unapata mmekuwa mnafanya vyema. So this is the perfect time ya kuangalia vikundi ambavyo umekuwa unajiunganisha navyo vinaendana na wewe ama ni vikundi vimekuja tu kwa ajili ya kutatizana na wewe kukuregesha nyuma. This is the perfect time ya kulainisha mambo yako, si kuanzisha vingine. Capricorn itakuwa kwa nyumba yako ya saba ya masuala na mahusiano. Wakati huu maongezi yako yatakuwa kipaumbele. Unaweza pata mnakosana na mpenzi wako ambaye mko naye, ama unaweza kupata wapenzi wa zamani wanakuja kwenye maisha yako, ama watu ambao mlikuwa mnafanya kazi nao kitambo unapata wanaregea kwenye maisha yako. Wakati huu unaweza kujaribiwa sana na watu ambao mnafanya nao kazi. Unaweza pata kuna ABCD inatokea, mambo yanachipuka, huyu anasema hiki hiki kinainuka huku. Hii ni wakati wa kuangalia, je, partnership ama mahusiano ambayo uko ndani inakufaa ama imekuwa ni ya migogoro tu. Ni wakati wa kulainisha mambo, si kuanzisha mengine mapya. Aquarius itakuwa kwa nyumba yako ya sita ya daily routine. Wakati huu utapata daily routine zako zinayumba yumba. Wakati huu pia kutakuwa na delays kazini, ila ni wakati mzuri sana wa kurejea kwa routine zile za mwanzo. Uangalie, je, imekuwa ina balance ama kumekuwa na una nini mahali pamoja sana alafu kwingine unaachia. Si wakati wa kutengeneza tena routine zingine, ni kuangalia zile za kale usawazishe ndio upate kusonga mbele. Pisces itakuwa kwa nyumba yako ya tano ya masuala na ubunifu. Wakati huu ubunifu wako ama kazi zako zitayumba, jaribu sana kuchunguza project zako za kale ili uangalie ni vitu gani ambao unafaa kuachilia. Chunga sana maongezi yako kati yako pia na mpenzi wako au watoto, maana mnaweza pata mnabishana sana. So Pisces unaweza pata mpenzi wako wa zama anaregea kwenye maisha yako pia wakati huu. So zile vitu ambavyo unapata havikuwa vimesaishwa ama vimesawazishwa, ni wakati wa kuweza zikiregea, saisha, ondoa, songa mbele. Si wakati wa kuingia tena kwenye mahusiano na exes. I hope umenielewa vyema.